Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake za simu ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita, sehemu ya 5 tulipoishia, yule mfanyakazi mwenzangu alikuwa amenieleza kwamba ndio ni Mikala aliyekuja kuniulizia. Je, Mikala alikuwa anahitaji kitu gani kwangu? Na vipi safari yangu ya kumtafuta baba? Na vipi kuhusu mjomba mara baada ya kunikataa nikaachana naye? Karibu sana katika simulizi hii inaitwa The List, Chama cha Kafara, tukiwa episodi hii ya 6. Kanto alikazia na huku alikuwa anaiga namna Mikala alivyokuwa anazungumza kwa kubana sauti kidogo, kitendo kilichonifanya nibaki nikiwa naachia kicheko tu kwa kuhofia kuzungumza chochote juu ya Mikala. Lakini kiukweli kitendo cha kuniulizia kikanifanya nifurahie mno. Swali jingine nilikuwa najiuliza, atakuwa na matatizo gani mpaka nitafute mimi? Niliendelea tu na kazi zangu na kwa akilini nilikuwa namuwaza sana Mikala. Nilisubiria mpaka jioni, huenda angekuja tena, lakini ilikuwa kimya. Mara baada ya kutoka kazini sikutaka kurudi nyumbani. Kwanza nilielekea moja kwa moja mpaka kwenye ile hospitali ambayo nilikuwa nimemwacha yule mama asubuhi. Kulikuwa ni mbali mno. Kwa hivyo nilifika mida saa 2 usiku nikiwa natumaini nitamkuta kutokana na hali tete ambayo nilikuwa nimemwacha nayo. Nilifika na kufikia mapokezi ambapo nilitoa ile business card ambayo alikuwa amenipatia. Samahani nesi, kuna mgonjwa nilimleta hapa asubuhi. Ninaweza kumuona kweli? Nilizungumza vile na nilikuwa namkabidhi ile business card asome jina. Agnes Mahila. Ndio yupo, lakini huu sio muda wa kuona wagonjwa kaka. Dada, nilikuwa naomba sana unisaidie, yule ni kama mamangu kabisa, tafadhali. Hapa na kakaangu, hapa tuna sheria zetu na taratibu zetu. Muda wa kuona wagonjwa ukifika hairuhusiwi kabisa kuingia mtu. Da, nikarudi nyuma nyuma tu kwa unyonge sana. Roho ilikuwa inaniuma, utafikiri alikuwa ni mama yangu mzazi kabisa. Wakati natembea kutoka nje kabisa hospitali hiyo, niliona magari yakiwa mengi sana barabarani. Mengi yalikuwa yanapita kushoto na mengine kulia. Yale mataa ya magari nilikuwa nahisi kama yalikuwa yananipatia mawenge na kujikuta niko nashindwa kabisa kuvuka barabara. Nilisimama kama dakika kadhaa kusubiri magari yapungue, ndipo nikapata upenyo wa kuvuka sasa. Nilipiga kelele za ukunga mara baada ya kugongwa na kitu cha chuma ambacho bila shaka nilihisi kabisa ni gari, kwa sababu mara baada ya muda mfupi tu watu walikusanyika na kunizunguka kwa mshangao. Sikuwa na uwezo wa kuhimili maumivu na kupoteza fahamu pale pale. Nilishtuka masaa kadhaa baadaye nikiwa katika hospitali. Manesi walikuwa wamenizunguka. Nilitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Niko wapi hapa? Nesi, niko wapi? Hakuna aliyekuwa amenijibu. Wote walikuwa busy tu. Wakati nainua kichwa nilihisi kimekuwa kizito kama mtu aliyebeba ndoo ya maji hivi. Hebu tulia basi, usije kuchana nyuzi bure. Sikuwa nahisi maumivu yoyote. Sasa ni kwa nini nesi aniambia kwamba nitulie? Mara nikiwa nafurukuta kutaka kujua kulikoni, kwa sababu hata mkononi niliona nikiwa naongezewa drip la damu. Daktari aliingia na kisha kunieleza nilivyokuwa nimeletwa pale hospitali katika hali mbaya na jitihada walizotumia kuokoa maisha yangu pia. Tatizo kubwa lilikuwa ni sehemu ya kichwa kuchanika mara baada ya ajali ile ya gari. Hapo ulipo ganzi haijaisha bado. Ndio maana usikii maumivu yoyote yale. Unamaanisha kwamba hapa nimeletwa na aliyenigonga? Yuko wapi? Atakuja. Tulia kwanza, huu ni usiku. Pumzika, kesho kila kitu kitaenda sawa sawa kabisa. Alizungumza vile daktari na kutoka nje ya wodi ambapo nilikuwa nimelazwa. Nilipoangalia saa ilikuwa ni saa 7 za usiku. Hakukuwa na mtu mwingine zaidi yangu mle wodini tu. Kwa hivyo kutokana na upweke usingizi ulianza kuninyemelea na hatimaye nikalala kabisa. Nikiwa nimelala nilisikia sauti nzuri ya kike ikiniita. Ilikuwa ni sauti iliyokuwa inavutia mithili ya kinanda. Nikatoka taratibu kuifuata ile sauti ambapo ilizidi kupotea kadri nilivyokuwa naisogelea. Mabira. Mabira, ilikuwa naita vile sauti ile, na tena muda huu ilikuwa inatokea chooni. Bila shaka nilikuwa nahisi ni mtu ambaye alikuwa ananijua kabisa kutokana na kujua jina langu la Mabira. Nikaanza kuelekea chooni. Huko nilianza kuona michirizi ya damu sakafuni tena ambayo ilikuwa ni mbichi kabisa, lakini sikukoma kuifuata ile sauti ambayo ilikuwa inatokea chembe ya mwisho kabisa ya choo hicho. Nikazidi kunyata na huko nilikuwa nasogelea bila kuwa na wasiwasi. Ghafla nikajikuta niko napiga kelele za ukunga mara baada ya kukuta maiti iliyotapakaa damu na huku sura ilikuwa ni ya Mikala. Pembeni kulikuwa ni kipande cha karatasi ambacho kilikuwa kimeandikwa "You are in the list." Sauti ile nzuri ilipotea ghafla masikioni mwangu.
Na nikasikia vicheko vya watu nisiokuwa na waona, vilikuwa vinanitisha na kunifanya nikimbie kurudi wodini. Nilipofika wodini nilishtuka sana mara baada ya kukuta maiti ile ya Mikala ikiwa imelala kwenye kitanda changu. Nilipiga ukunga mwingine wa kelele na kujikuta nikiwa nashtuka kutoka usingizini, na kumbe hiyo ilikuwa ni ndoto. Nilipumua haraka haraka na huku nilikuwa naushika moyo kuzuia mapigo ya moyo yaliyokuwa yanakwenda mbio. Nilianza kuangaza pande zote za chumba hicho, lakini sikuona chochote. Kichwa kilianza kuniuma sana kama kulikuwa na mtu aliyekuwa na kigonga na nyundo hivi, na hisi ile sindano ilikuwa imeshaisha ganzi. Nikaanza kupiga kelele kwa maumivu na kulia kama mtoto mdogo. Daktari pamoja na nesi walikuja haraka na kuniomba nitulie, lakini maumivu yalikuwa yanazidi tu. Daktari akanibana mkono kwa nguvu na kumwamuru nesi anichome sindano ya usingizi. Nesi alichomoa sindano iliyokuwa na bomba kubwa, akavuta dawa na kisha kunichoma. Hapo nikaanza kuona mawenge na hatimaye nikawa ulimwengu mwingine kabisa kwa usingizi mzito. Asubuhi ya siku iliyofuata nilistuka kutoka usingizini mara baada ya kusikia harufu nzuri ya manukato pembeni yangu. Nilifumbua macho na kushuhudia matunda mengi yakiwa kwenye kapu na ua kubwa ambalo hili ndilo lililokuwa na manukato yale. Aliingia nesi mwingine tofauti na yule wa jana usiku. Unaendeleaje? Kichwa bado kinauma sana? Hapana, kinauma kwa mbali tu. Basi jizuia kuzungumza kwa muda mrefu na mawazo, sawa? Alizungumza vile nesi na huku alikuwa ananichoma sindano nyingine ambayo hii nilikuwa nahisi inapenya moja kwa moja mpaka mwilini. Sawa nesi, lakini haya matunda je? Ameleta dada ambaye alikugonga na gari, lakini atarudi muda si mrefu. Nilikuwa natamani kumwona huyo mtu aliyenigonga na kisha akanifanyia ukaribu huu wa kunileta hospitali. Alikuwa ni nani? Hapo chini kuna hotpot pamoja na chai. Fanya unywe kabla sija kuchoma sindano nyingine. Alizungumza vile nesi na kunifanya nitazame vizuri. Nilipotazama chini nikaliona hotpot hilo la blue. Nilifungua haraka. Kulikuwa na michemsho ya ndizi na nyama ya kuku. Na hisi tangia nafika Dar es Salaam nilikuwa sijawahi kabisa kula chakula kizuri kama hicho. Nilifurahia sana. Nilipotazama pembeni kwenye yale maua ambayo alikuwa ameleta, pia nilikuta kipande cha karatasi ambacho hiki kilinifanya niogope hata kukishika kutokana na ile ndoto ambayo nilikuwa nimeiota jana. Nikaachana nacho na kuendelea tu kula chakula mpaka hapo nilipomaliza. Ndipo nikashika ile karatasi kusudi nisome. Kabla sijaisoma nilihisi kuna watu waliokuwa nje ya wodi niliyokuwemo mimi. Ilikuwa ni mlangoni kabisa mwa chumba kile. Nilianza kusikia minong'ono. Naogopa sana Latifa. Sasa wewe uingie tu akuone. Kwani si ni bahati mbaya jamani ilikuwa? Ingia wewe ujitambulishe kwamba ndio uliyemgonga basi. Mara baada ya kusikia hivyo nikajivuta mpaka ulipokuwa mlango na kisha nikaufungua. Ghafla walishtuka na wote walianguka chini kwa kuwa walikuwa wameuegemea mlango ule. Nilipotazama vizuri alikuwa ni Mikala na msichana mwingine ambaye huyu sikuwa namjua kabisa. Waliinamisha nyuso zao chini kwa aibu mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimewashtukia. Samahani. Samahani, alizungumza vile Mikala bila kunitazama usoni. Samahani, alizungumza vile rafiki yake huyo na nikatingisha kichwa kuonyesha kukubali samahani zao. Mikala aliinua kichwa chake na kunitazama usoni. Niliona machozi yakimtiririka bila kuzungumza lolote lile. Mikala, vipi, mbona unalia? Nilifunga kwanza mlango na kisha kuwaruhusu waingie ndani. Naomba nisamehe sana Sam. Alikuwa ni kusudi langu mimi kukugonga. Mikala, usijali kabisa, nitakuwa sawa. Alikuwa ni kosa lako, hata hivyo nashukuru sana kwa kunileta hospitali. Kweli Sam, haujanikasirikia? Hapana, usijali kabisa. Basi nikastukia akiwa anajaa kifuani kwangu na kunikumbatia. Nilibaki tu nikiwa namtazama na nikajua kabisa kwamba huenda alikuwa amekulia kwenye malezi ya kuona kumkumbatia mtu yoyote lilikuwa ni jambo la kawaida. Ikabidi sasa nijikoreshe kidogo ili aweze kujistukia, lakini wapi, aliendelea kuganda tu kifuani mwangu. Nilijua hautopona kutokana na hali ambayo ulikuwa nayo Sam. Nimeogopa sana. Alianza kulia Mikala, nikaona sasa hii itakuwa ni noma. Nilimtoa kifuani mwangu na kisha kumshika mkono. Mikala, wasiwasi wote huu ni wa nini? Mbona mimi niko sawa kabisa? Haujui tu Sam. Yaani hapa nilipostaki kabisa hata familia yangu ijue kwamba nimesababisha ajali. Baba anaweza kuniua kabisa. Familia yetu ina matatizo mengi sana. Na hili nalo hapana kabisa. Pole sana Mikala. Lakini jukumu la kufisha ni la kwako wewe. Mimi hapa mjini sina ndugu yoyote yule ambaye naweza kusema kwamba naweza kukuletea fujo. Kweli Sam? Mikala alionekana kutoamini kabisa. Alinikodolea macho kuhakikisha kama nilichokuwa nazungumza kilikuwa na ukweli ndani yake. Ni kweli kabisa Mikala, wale ambao nafanya nao kazi gereji ndio kama familia yangu. Sina ndugu yoyote wale hapa mjini. Na Basi sawa, nitadanganya nyumbani wala woni wanakuletea chakula kila siku mpaka utakapotolewa. Nikishindwa mimi kuja basi nitakuwa namtuma Latifa. Si eti Tifa alizungumza vile na alikuwa anamwangalia Latifa aliyekaa pembeni mwa kitanda akituangalia bila kuzungumza chochote. Latifa alikubali na kuibua tabasamu kwa Mikala. Nashukuru sana jamani, basi Tifa turudi nyumbani, si unajua hali ya mama ilivyo. Latifa alijiinua kutoka kitandani na kumshika mkono Mikala tayari kwa kuondoka. Sam, t-shirt pamoja na suruali yako nilivyochukua jana kwenda kuvifua. Baada ya mchana nitakuletea. Mara baada ya kuzungumza hivyo ndipo nikagundua kwamba sikuwa nimevaa nguo ambazo nilikuwa nazo jana, bali suruali na shati ambazo hizi zilikuwa ni sare za hospitali pale pale. Haina shida kabisa Mikala. Basi aliacha tabasamu mwanana na kisha kumvuta Latifa na kutoka na nje kabisa na kisha akabamiza mlango. Tabasamu likarejea tena kwangu. Ndipo nikakumbuka kwamba kulikuwa na kipande cha karatasi kwenye maua. Nilishikwa na shauku ya kujua nini Mikala alikuwa ameandika. Sam, pole sana. Nakutakia kupona haraka eh? Ni mimi. Nilijikuta nilikuwa nazidisha upana wa tabasamu. Nikaanza kuikosoma tena kikaratasi mara ya pili. Wakati huu mambo yalikuwa tofauti. Maandishi aliyokuwa ameandika Mikala yalifutika neno moja baada ya jingine na akaja maneno mengine kabisa yaliyokuwa yanasomeka you are in the list. Nilikitupa kile kikaratasi na kuruka mpaka juu ya kitanda. Harufu ile nzuri ya manukato ilibadilika ghafla na kuwa harufu kama ya kinyesi. Nilikuwa nawaza kwamba hii ilikuwa ni ndoto nyingine tena ama hii ilikuwa ni kweli. Nilibaki nikiwa najiuliza vile bila majibu. Uoga ukanitanda na kuanza kutetemeka pale pale. Nesi. Nesi. Nilianza kuita mfululizo na huku nilikuwa natoa macho kwa wasiwasi kweli kweli. Sam. Sam vipi? Ilikuwa ni sauti ya Nesi aliyeingia haraka na kumbe hakuwa mbali na pale wodini. Nesi, vipi kulikoni tena, mbona unatutisha? Nilishindwa kueleza kile ambacho kilikuwa kimetokea. Nilibaki nikiwa na hema juu juu tu. Kichwa kilianza kuniuma tena na muda huo nilianza kuona mawenge nini. Kichwa kilianza kuniuma tena na muda huo nikawa naona mawenge tu. Na kitu gani hiki jamani? Nilikuwa naogopa sana na kuanza kulia tena. Mpenzi msikilizaji, maumivu ambayo nilikuwa nayasikia ilikuwa ni sawa na uchukue nyundo yenye uzito wa kilo 2 halafu akupiga nayo mtu kichwani. Subiri basi nikamwite daktari. Alizungumza vile nesi na alikuwa anakimbia na alikuwa anaonekana kuchanganyikiwa na kelele zangu zile. Mimi niliwaambia kwamba hiyo dishi limeshacheza tayari. Unafikiri kugongwa kichwani ni mchezo? Jana Stella pia alituambia alivyopiga kelele kama hizi. Nikamwambia kwamba tumpeleke kwa wenzake tu. Nilisikia maneno hayo akiwa anazungumza na mtu nisiyemjua kabisa nje ya wodi ambayo nilikuwemo mimi. Dishi limecheza? Da. Yaani ina maana kwamba mimi nilikuwa naonekana kichaa? Na kitu gani kitaendelea kama wakiamua kuchukulia serious maneno ya mtu huyu? Itakuwaje? Ina maana kwamba nitapeleka kwenye wodi ya vichaa ama? Hapo hapo nikakumbuka maneno ya mama aliyokuwa amenihisi kusali. Nilipiga magoti na kuanza kusali. Japo hali yangu ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Nilikuwa naamini Mungu peke yake ndiye angeweza kunisaidia kutokana na mambo ya ajabu yaliyokuwa yameanza kunitokea. Nilipoanza kusali, ile harufu ya kinyesi ilianza kupotea taratibu. Nikazidi kuomba zaidi, na muda huu nilikuwa napaza sauti kwa kukemea kama alivyokuwa amenifunza mama. Unafanya kitu gani? Nesi aliingia na kisha kupaza sauti ya mshangao. Niliendelea kusali bila kuwatazama usoni kwa sababu mimi ndiye niliyekuwa nafahamu yale yote ambayo yalikuwa yananisibu. Alikuja na daktari ambaye huyu alikuwa kimya tu muda wote akiwa ananitazama. Dokta, mimi na wasiwasi na huyu kijana atakuwa ameshaathirika tayari huyu. Shh, shh, shh. Nilishangaa daktari akiwa anamnyamazisha vile nesi huyo. Sikiliza maneno ambayo unazungumza ndio utagundua kwamba huyo ni chizi ama la. Alizungumza vile daktari na kunisogelea, akanishika mkono wangu taratibu na kisha akaniomba nisimame. Sam, pole sana. Unaonekana kuna kitu kinakusumbua sana. Nilitengesha kichwa kumkubalia. Muda ule machozi yalikuwa yanatiririka kwa maumivu makali sana ya kichwa. Unahitaji muda mwingi sana wa kupumzika, hutakiwi kukutana na watu kwa sasa zaidi ya manesi. Labda yule dada ambaye anakuletea chakula yule. Jitahidi pia kupunguza mawazo. Kama kuna mtu yoyote ama kitu chochote kinachokupatia mawazo, basi jitahidi usikifikirie. Sawa dokta, nashukuru sana. Basi nitamwagiza nesi akupatia vidonge vitakavyokusaidia kutuliza hayo maumivu. Kumbuka kuto kufikiria chochote kwa sasa hivi, maana kufikiria zaidi utazidi kujiumiza. Akaniomba vile nirudi kitandani nilale na kumwagiza nesi anipatia vidonge na kisha akanichoma na sindano vile vile. Majira ya jioni nilistuka kutoka kwenye usingizi mzito. Nilipofumbua macho nilikutana na sura ya yule mama nilikuwa nimemleta jana hospitali.
Nilishtuka sana na kukaa kitandani na huku nilikuwa namwangalia kuanzia juu mpaka chini. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mzima kabisa, tofauti na vile ambavyo alikuwa jana. Nilifurahia sana mara baada ya kumuona. Sam mwanangu, pole sana. Akanishika mkono mama huyo huku akiwa anazungumza vile. Nashukuru sana mama. Vipi, umeshakula? Nimekuletea chakula hapa. Sijala mama. Na vipi, unaendeleaje? Naendelea vizuri mwanangu, nashukuru sana kwa msaada wako. Uliweza kuokoa maisha yangu hapo jana. Usijali kabisa mama, lakini umejuaje kama mimi niko humu? Nimejua kupitia. Kabla hata hajamaliza kuzungumza aliingia Mikala. Alikuwa anaonekana akiwa mnyonge sana muda ule. Hata nilipomtolea tabasamu hakutaka kabisa kulipokea. Alikuwa anaangalia pembeni tu kwa wasiwasi. Unaendeleaje Sam? Alizungumza vile kwa akiwa hapepesi macho yake. Ile mama hakuwa anazungumza chochote, alikuwa anaendelea tu kumtazama Mikala ambaye alikuwa hana furaha kabisa. Sam, huyu ni mama yangu, alizungumza vile Mikala na kunifanya nishangae mno. Kweli mama? Niliwatazama wote kwa mshangao kweli kweli, maana walikuwa hawafanani kabisa. Mikala alikuwa ni mweupe mithili ya Mwarabu, lakini mama alikuwa ni mweusi kabisa. Ni kweli kabisa Samu, Mikala ni mwanangu na ndiye aliyenielekeza kwamba uko hapa mara baada ya kuona nguo zako zilikuwa zimeanikwa nyumbani kule. Nilikuwa nazikumbuka vizuri kabisa. Hakutaka kunieleza chochote. Ni jeuri sana huyu binti, kaone kalivyo kabaya kwanza. Yaani baada ya kumbana sana na kumtisha ndipo akanieleza ukweli. Lakini mama, hukupaswa kabisa kuzungumza yote hayo, alizungumza vile kinyonge Mikala, na huku alikuwa anaonekana kumwogopa sana mama yake. Mama alimkata jicho la hasira na kusimama kabisa. Hivi Mikala, mimi nikueleze mara ngapi? He he he, kuna kitu gani? Mbona nasikia kelele humu? Aliingia nesi na kisha kusababisha ukimya utawale mle ndani. Kila mmoja alikuwa na meza mate kuzuia kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Mama, huruhusiwi kabisa kuwa humu ndani zaidi ya huyo binti eh? Hapana nesi, huyu ni mama yangu, tafadhali nakuomba mruhusu abakie humu. Binti, nimekuacha wewe kwa sababu umeruhusiwa, lakini kama isingekuwa hivyo hata wewe usingeruhusiwa kabisa kuwa humu. Mikala alikaa kimya mara baada ya kusikia vile. Katika moyoni nilikuwa natamani mama atoke kwanza nje ili wasiendelee kuleta mzozo mle wodini. Sam, kijana wangu, mimi naondoka, na ukiwa na tatizo lolote basi usisite kuniambie. Nitakuwa na kutumia salamu kupitia Mikala. Ugua pole baba yangu. Nilimshukuru sana mama kwa maneno yake mazuri. Alikuwa anaonekana mkarimu kweli kweli. Aliongozana na nesi mpaka nje ya wodi ile. Mikala alishusha pumzi ndefu mara baada ya mamake kutoka mle wodini. Sam, samahani sana kwa hichi kilichotokea hapa. Alikuwa lengo langu kukukwaza. Ni mambo ya kawaida tu Mikala, wala usijali. Sawa. Na vipi, mbona jicho nyanya ulikuwa unalia? Akanitania vile na kujikuta wote tulikuwa tunacheka. Oh sorry, nisema niambia kwamba ukicheka sana na kuzungumza sana unaweza kuhisi maumivu. Ni kweli kabisa, lakini nikiwa na wewe huwa nahisi furaha tu. Kweli? Alicheka sana Mikala mara baada ya kusikia vile. Lakini Sam, unajua wewe ni kijana mpole sana. Unawezaje kuishi na wale wahuni pale gereji lakini? Hapana Mikala, mbona kawaida tu. Hivyo najua kwamba huwa napenda sana wanaume wapole mimi. Alisita Mikala mara baada ya kuzungumza hivyo. Macho yetu yalibaki akiwa anatazama tu bila kuzungumzia chochote kile. Aliachia tabasamu kwa mbali nami nikafuatia. Natamani siku moja wewe wangu Mikala. Nakupenda sana. Na sijawahi kujihisi kama hivi kabla. Nilikuwa nawaza vile tu moyoni nikiwa natamani nimweleze yaliyopo moyoni mwangu hayo, lakini upande mmoja wa nafsi ulikataa kabisa kwa kuona kwamba ilikuwa ni mapema mno. Nieleze kuhusu mama yako sasa. Niliamua kukatisha ukimya ambao ulikuwepo baina yetu. Sema nitakueleza siku nyingine. Naomba tusiliongelee jambo hili. Kwa nini tena Mikala? Kwani kuna tatizo lolote labda pengine unajisikia vibaya kumzungumzia mama yako? Sio hivyo Sam, wewe hujui tu. Machozi yalianza kumlenga Mikala na mimi nilizidi kumchimba kutaka kujua zaidi ya kile ambacho nilikuwa nimekushuhudia leo. Mikala, niambie tu kwa sababu mimi nimeshakuwa rafiki yako. Sam alichukua blausi aliyokuwa amevaa na kisha kujifuta kwanza machozi. Yule sio mama yangu mzazi mimi. Ni mama yangu akufikia tu. Mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Sina thamani kabisa kwake. Sina heshima. Sina furaha hata kidogo. Ananifanyia mambo mengi mabaya, lakini mimi navumilia tu. Sina mtu yeyote wa kumlilia zaidi ya baba yangu ambaye naye pia hata hawezi kunisikiliza. Pole sana Mikala. Pole sana rafiki yangu. Na mamako mzazi yuko wapi? Mamangu ameshafariki.
Alikuwa ni half caste, nusu Muhindi na nusu Mwarabu. Mara tu baada ya kunizaa alifariki pale pale. Da, kiukweli nilimsikitikia sana Mikala ambaye muda wote machozi alikuwa anamtiririka bila kukata, naye hakuacha kuyafuta ili kuendelea kunihadithia tu. Sam, jana nilikuja kukutafuta pale gereji, roho yangu ilinisukuma sana nikueleze haya yote. Unahisi ni kwa sababu gani Sam? Unaweza kuwa faraja yangu mimi? Ndio Mikala, naweza. Nilitikia vile haraka kwa sababu ndivyo moyo wangu ulivyokuwa natamani hivyo. Sam, mimi na wasiwasi sana na maisha yangu, sina mtu wa karibu kabisa wala unimueleze haya. Mpaka hapa mama anaweza kumweleza kabisa baba kwamba nimemgonga mtu, na siku zote hakuwa anataka kabisa baba ninunulie gari. Kwa hivyo mimi kukugonga wewe inaweza kuharibu kila kitu kama babangu akijua. Hataweza kuniamini kabisa tena. Usijali kabisa Mikala. Nahisi umekuwa ni rafiki ghafla licha muda mfupi tuliokaa pamoja. Nafarijika sana kukaa pamoja na wewe, na nafikiria wewe ni faraja yangu pia. Ikiwa una tatizo lolote basi usisite kuniambia. Mimi nitakuwa tayari kukusaidia. Na kuhusu mama, siku nyingine akija nitamwomba asimwambie kabisa babako kuhusu jambo hili la ajali. Nilizungumza vile kwa kujiamini bila kupepesa macho. Mikala aliacha tabasamu ghafla tu. Nashukuru sana Sam. Nashukuru sana. Unazungumza kama mtu mzima vile. Napenda sana jinsi ulivyokuwa na busara. Alafu nimekuletea nguo zako hizi hapa. Pole sana, hakuna shida. Ni mtoto wa kike, mambo kama haya ni kawaida tu kwangu. Lakini mlikutana vipi na mama? Akaniuliza vile Mikala, na mimi sikusita kumaliza kila kitu kuhusiana na vile ambavyo nilikuwa nimekutana na mama yake akiwa amepata ajali mpaka kumpeleka hospitali. Mikala alitazama pembeni kuonyesha kwamba alikuwa anafikiria jambo hivyo na kisha aliguna tu. Vipi, mbona unaguna? Kwani kuna kitu gani? Acha tu Sam. Ya familia yetu ni mazito sana, tuiache kama yalivyo tu. Basi Sam, ngoja nikuache, lakini kabla sijaondoka nimekuletea zawadi. Naamini kwamba hutoikataa, alizungumza pale Mikala. Je, ilikuwa ni zawadi gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara. Mimi naitwa Felix Mwenda.